يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
Mara nyingi ya kwamba watu wanapoambiwa jambo la sunna au wanapoambiwa kitu sunna, wanaufahamu huku kwetu ya kwamba sunna ma yuthabu fa'iluhu wala yuaqabu tarikuhu. Sunna ni tendo ambalo mtu akilifanya hupata thawabu na akiliwacha hapati dhambi. Wakajua hii ndio maana ya sunna. Lakini kiuhakika kwa istilah ya maulama wa hadithi watuambia sunna nini? Sunna ni tamko la Kiarabu ambalo lamaanisha at-tariqatu mahmudatun au madhmuma. Tamko la sunna katika Kiarabu ni at-tariqa, ni njia, sawa njia ile iwe ni mahmuda nzuri au madhmuma au ni mbaya. Hii ndio maana ya sunna katika lugha ya Kiarabu. Na ikaja katika hadithi aliyopokea al-Imam al-Bukhari na Muslim kutoka kwa Abi Sa'id, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la tarkabunna sunana man kana qablakum, wallahi mutafuata mienendo ya wale ambao walikuwa kabla yenu, mutafuata mienendo yao nini na muate mienendo mlioamrishwa, yani tariqatuhum, akikusudia njia zao, shibran bi shibrin wa dhira'an bi dhira'in hatta law dakhalu hujra dhabbin ladakhaltumuh, mpaka hawa mtakaowaiga makufuata mienendo yao, tabia zao, lau wataingia katika tundu ya nje mtafuata. Nao ni ama Yahudi na nani na Manasara. Almuhimu ya kwamba hapa tulikuwa tukusudia kutaja kuonyesha tamko la sunna katika lugha ya Kiarabu ni at-tariqatu mahmuda am madhmuma, ni njia ambayo ni nzuri au njia ambayo ni mbaya. Wa fi istilah, na katika istilah ya wanazuoni tamko la sunna, asema Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, huwa qawlu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa fi'luhu wa iqraruhu. Sunnah huwa qawlu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ni neno la mtume, maneno ya mtume aliyosema. Ukisikia maneno ya mtume asema, hiyo ni sunna. Wa fi'luhu, na kitendo chake alichofanya, amfanya jambo kadhaa, alikuwa akifanya jambo kadhaa, ni sunna. Wa iqraruhu, na kule kulikiri kwake jambo likafanyika mbele yake na akalikiri na asilikataze, vile vile ni dalili ya kwamba jambo kama lile ameliridhia na ni sunna, kwa sababu hawezi kuridhia jambo ambalo halifai wala Mola wake aliridhia. Kwa hivyo hii ndiyo sunna. Sunna ni kaulu nabii sallallahu alayhi wasallam, ni neno lolote la mtume. Neno lolote la mtume unalolisikia ukaambiwa ya kwamba mtume wako asema jambo kadhaa, mtume wako aamrisha jambo kadhaa, hiyo ni sunna. Na sunna maana yake ni mwenendo au ni njia, ni njia ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Muislamu ikiwa yeye hatofuata njia ya mtume sallallahu alaihi wasallam, je, atakuwa kweli akisema yeye ampenda mtume ya kwamba yeye kweli ampenda mtume? Kwa sababu sunna ni njia.
Twakusudia njia ya Mtume. Mtume ansema kadhaa, Mtume ansema kadhaa, wewe ukakhalifu yale aliyosema Mtume na aliyokufundisha Mtume na aliyokuamrisha Mtume, na ukawa hutaki namna unavyoambiwa wewe wapanyongo, namna unavyoambiwa hutaki. Je, wewe hukumu yako itakuwa kweli wampenda Mtume, wamkubali Mtume kwamba ni mtume wake aliyotumilizwa? Naam, wa fi'luhu, na kitendo chake alichofanya, tendo lolote ambalo alilofanya Mtume ya kwamba manake ni sunna, ni mwenendo wa Mtume, na sisi tunaambiwa kwamba tumtukue Mtume ya kwamba awe ndiyo mfano bora na ruwaza njema kwetu sisi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, wewe unaambiwa kwamba vile alivyosali Mtume na wewe swali vile vile, sallu kama raaitumuni usalli, alivyohiji Mtume na wewe hiji vile vile, khudhu anni manasikakum. Kwa hivyo ya kwamba sunna ni mwenendo na njia aliyokwenda na Mtume. Sasa juala ni kwamba je, ikiwa huu ndio mwenendo wa Mtume alitufundisha, alokwenda nao, aloamrisha, alosema, Muislamu akaenda kinyume nao, hukumu yake nini? Na hasa anapokuwa yeye huambiwa kwamba jamani, hivi ndivyo sawa, hivi ndivyo alivyofundisha Mtume, akakataa tu kwa jeuri zake na kiburi chake na pesa zake, kwa matamanio hawa ya nafsi yake. Je, nini hukumu yake huu? Hukumu yake ni ile aliyosema katika Qur'ani Allah, wa man yushaqiq ar-rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam. Wa man yushaqiq ar-rasul, yoyote ambaye atamuasi, atakwenda kinyume na mwenendo aliyokuja na Mtume. Mwenendo aliyokuja na Mtume ni mafundisho yake, ndiyo sunna yake, ndiyo sunna yake, kwa sababu ya kwamba ndiyo njia yake, matendo yake aliyosema, aliyofanya na aliyakiri, yote haya yaingia katika sunna zake. Kwa hivyo atakaye yote atakayeambiwa hivi ndivyo Mtume ambavyo alivyofanya na akageuka, Allah asema min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya kumbainikia yeye uongofu, ashaambiwa Mtume alifanya hivi hapa, alisema hivi, wayattabi' ghayra sabili almu'minin, na akafuata njia nyingine ambayo si ya waumini, njia ambayo si mwenendo wa masahaba, nuwallihi ma tawalla, tutampeleka kule anakotaka kwenda. Yesi atakwenda kule atakapo yeye, kwa mali yake, kwa jeuri zake, kwa wazazi wake, kwa wababu zake, ule mwenendo wa Mtume ambao sunna zake na namna vile alipokuwa kauli zake akaziwacha, basi nuwallihi ma tawalla, tutampeleka kule anakotaka, tumpoteze kusudi, wa nuslihi jahannam, na tumtie katika moto wa jahannam. Kwa hivyo mtu anapoambiwa sunna, maana yake ni mwenendo wa Mtume aliyokuja nao. Kwa hivyo mtu atakapokwenda kinyume na mwenendo ule na mafundisho yake na uongofu wake, haya ndiyo yatakayompata kwa mujibu wa hadithi. Kwa hivyo hapa nafikiri mnifahamu na kusudia kuyasema haya kwa sababu ya kwamba hii kauli ambayo mtu leo kwetu sisi anapoambiwa hii ni sunna akachukulia katika akili, ma yuthabu fa'iluhu wala yuaqabu tariku. Sunna ukifanya wapata mathawabu, usipofanya hupati madhambi. Sasa wewe waambiwa uongofu wa Mtume katika kuzika ni huu, wewe bado enda piga makelele kwa ikhlas 11 na matalqini na mayasini kaburini, haya umpatapi na mwongozo wa Mtume ni huu. Wewe wasema ni sunna tu, ni sunna, ni sunna tu, lakini wewe unakwenda kinyume na yale Mtume aliyofanya, ukaambiwa sivyo ni hivi, wajua adhabu yake. Nuwallihi ma tawalla, tutamlekeza kule anakotaka katika batil, wa nuslihi jahannam, na kumtia katika moto wa jahannam. Hii ndio maana ya sunna. As-sunna katika lugha ya Kiarabu at-tariqa madhmuma au mahmuda, na sunna katika istilah ya wanazuoni huwa qawlu nabii sallallahu alayhi wasallam wa fi'luhu wa iqraruhu. Hii ndio maana yake sunna, na hivi ndivyo alivyosema yani Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah.